Wako umeisha. Sasa ni wakati wangu wa kuwa hapa. Naomba ukae pembeni, usiingilie kazi zangu.
Kweli huruma siyo malezi, msaada wangu umeniponza. Huruma yangu yani kumsaidia mtu ndo kilicho ya gharimu maisha yangu. Naona mapicha picha mauzauza hadi najuta kurusumu. Unaleta changamoto we, huruma yangu imenipe.
Wewe una nini wewe? Wewe eti shida nini? Majirani! Una nini? Una nini?
Najuta kurusumu. Najuta kurusumu. Unaleta changamoto we.
Watoto. Boda. Hem, simama kwanza. Simama kidogo. Simama.
Simuelewi huyu mtu mwanangu. Hem, subiri kwanza nimshushe. Sikia. Baba ameshakufa.
Amekufa?
Ndio, ameshakufa.
Acha masiala.
Sasa sikia nikwambie mwanangu. Hapa tuko barabarani. Sasa cha kufanya hapa nyumbani sio mbali. Hapa sio mbali na nyumbani kwangu. Kutoka hapa tulipo mpaka nyumbani kuna kama nyumba mbili tu. Tunapita na hapo nyumba ya kwanza, ya pili ni ya kwangu.
Kule tukamweke ndani. Sawa. Si umenielewa vizuri? Utaenda kutafuta wazee, utakuja nao ili tuje la kufanya. Tukimwacha hapa shida. Hatuna pa kumweka. Hebu tupeleke nyumbani.
Mume wangu. Karibu. Karibu. Kwani ukuje ndani? Mimi nimeandaa chakula kabisa, nimeweka mezani alafu umetoka kweli? Mume wangu. Mume wangu. Vipi? Hatari. Tushaanza kupiga kelele.
Mgosi mbahole. Si usafu au sivyo nyumbani kuniviliza hivyo mgosi.
Matonge, nisikilize, usiniongelee lugha ambayo sielewi. Nisikilize nikwambie ndugu yangu. Kwanza maiti ile ipo kule ndani.
We.
Una uhakika ipo?
Ipo ndani.
Ipo, na uhakika ipo.
Ndio ipo.
Imelala.
Imeamka.
Okay. Sikiza nikwambie sasa. Bwana, si nimetoka hapa mimi nikaite wazee waje waichukue maiti tukifanye maandalizi kule kwangu.
Ndio.
Cha kushangaza sasa nilichokiona baba, sijui ni macho yangu, sijui ni mauzauza.
Taratibu, vuta pumzi kwanza. Una hema kama panya hapa. Taratibu kwanza,
Kaka, nilichokiona sijui ni macho yangu, sijui mauzauza. Baba, nimemkuta yule mwanamke anaosha vyombo, yani ndio kwanza ananiambia mume wangu chakula kinakaribia kuiva, usiondoke, kuja ule uondoke. Yani ndio kinachonichanganya. Sasa nisikize, mambo yasiwe mengi. Sikize nikwambie ndugu yangu. Maiti ya dama ipo hapa. Cha kufanya, yani mimi nataka imalizana nayo ile maiti.
Ipo.
Malizana nayo mwanangu. Izike.
Baba, mgosi nitegereza vedi. Mgosi nitegereza vedi, simong'were miziso anogawajera vocha, waniva ule mzigo wa kwako. Sijui umenielewa vizuri? Mimi sina mzigo kama ule. Kwa hiyo mimi najua hapa tunaongea jambo la msingi, unakuja kuniambia ujinga kama huo. Kwa hiyo kama ule ni mzigo wa kwako usiniletee mauzauza hapa. Mke wako yupo kule ndani. Wewe acha ujinga mwanangu.
Matonge, wewe ni ndugu yangu, ni familia yangu. Wewe ni rafiki yangu toka zamani. Naomba nisikilize. Haya nikukuta wewe usingeweza. Naomba unisikilize. Wallahi wa billahi wa taala, nakwambia, sikiza nikwambie.
Taratibu mate bwana, unalowesha.
Wewe si yupo pale, mimi ni wa kwangu, mke wangu si yupo kule. Mke wangu yupo tayari, yuko salama, hana hata kovu. Kama vipi wewe ile kaizike.
Mke wako yupo kule ndani. Sasa unaniambiaje umemkuta nyumbani? Umeniambia nikusaidie, nimekusaidia. Aya, leo unakuja niambia unaniachia msala. Baba, samahani au kunikosha hapo.
Nisikilize nikwambie, mama, eneo si kubwa hili. Brother, yani leo nimeamua kuita brother Matonge. Akia Mungu, hii ipo, twende kama Sikiza, mambo si mengi, sikiza mwanangu. Mama, eneo si kubwa hili. Msikia hapo mimi naondoka zangu.
Ah, njoo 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 njoo. Wewe ngoja kwanza, ngoja njoo kwanza. Sikia nikwambie sasa. Wewe si unasema ipo kule.
Yaani wewe unachukulia kirahisi.
Si umesema mkeo yupo? Twende tukaangalie wote.
Yupo ndio. Unataka kuamini?
Ndio nikaamini.
Unataka eh?
Ndio. Unamwachia nani furushi lako?
Malezi, msaada wangu umeniponza, huruma yangu, yani kumsaidia mtu ndo kilicho ya gharimu maisha yangu. Naona mapicha picha mauzauza hadi najuta KURUTHUMU. Kurusumu, KURUTHUMU, unaleta changamoto hadi najuta KURUTHUMU. KURUTHUMU, unaleta changamoto we.
Acha kulia mwanangu, acha kulalamika. Umeamini eh? Matonge kwa jasiri mwanangu.
Ah. Au hawa ni mapaja eh? Eti mapaja. Ni mapacha eh?
Acha masiara. Hayo ni masiara unaleta. Yaani hadi mimi nimevurugwa. Sikiliza sasa ndugu yangu. Na dama umejionea mwenyewe kilichoendelea pale. Sikiliza. Mimi najua mke wangu ndio yule kule. Huyu alikuwepo hapa, huyu wa kwako.
Ah. Tate shimani hapo. Yaani huyu alinishine mimi kivipi? Mimi nina mke. Mimi nimekustiri tu kama ndugu yangu. Usiniletee mzigo mkubwa kama umini baki nao. Mimi sijaoa baba. Huyo ni mke wako wewe, niko single. Eh? Mimi nimeoa, nani kakwambia nimeoa? Sina hata kijiko ndani, naishi naye vipi? Ila mimi hapa nahisi kitu kimoja. Huyu mke wako atakuwa ni jini. Mimi ndo nakwambia mke wako ni jini. Kudadadadeki.
Mke wangu sio jini. Yule wa kule ndo mke wangu original kabisa, na naona umemwona hata mwenyewe kwa macho yako umemuona. Yule ndo mke wangu. Na ndio maana nakwambia msiende bana shemeji njoni mle. Umemuona eh? Huyu wa huku huyu ndio jini sasa ambaye walimwengu wananichezea, wananichezea mambo ajabu ajabu kwa sababu ya chuki zao. Wanakijiji mimi hanipendi kabisa yani, hanipendi. Kwa hiyo ninachokwambia babangu, kakaangu, ndugu yangu, Matonge, huyu zika tu wewe haina shida, mimi kiroho safi zika. Mke wangu ndio yule kule.
Huyu walimwengu si ndio eh? Yaani walimwengu kwangu mimi. Hapa hamna cha walimwengu, walidagaa wali mboga za majani hakuna hapa. Ule mzigo ni wa kwako na huu ni wa kwako. Sio wa kwangu mimi. Mimi nimekustiri tu kama ndugu yangu. Usiniletee mzigo mkubwa kama umini baki nao. Mimi sijaoa baba. Sasa sijui kama tunabishana hapa, kumbe mtu kaamka ndo yule yule kule. Kwa hapa tumwangalie kwanza yupo.
Yule hajaamka yupo ndani atakuwa.
Bishi wewe, tuangalie kwanza yupo.
Hem, twende tukaone.
Ngonekele zigo jako baba.
Ipo nimeiona.
Zaidi ya mtu ndo kilicho ya gharimu maisha yangu. Naona mapicha picha mauzauza hadi najuta KURUTHUMU.